Bana, hii hapa ni siku nyingine ambayo imetukutanisha moja kwa moja na mama mzazi wa Tajiri Chui. Tumeyaona mengi sana kwa siku za hivi karibuni, lakini pia ikiwepo baadhi ya mali zake ambazo aliamua kuziweka wazi kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii, lakini pia na watu wengine. Mama, ulionyeshwa baadhi ya mali. Kwanza, habari za masiku?
Namshukuru Mungu mwanangu, jambo.
Mimi sijambo, naendeleaje?
Mimi nashukuru mzima.
Kwema nyumbani?
Huku kwema sijui nyie.
Si tuko vizuri. Mara ya mwisho ni pale nyumbani kwa mwanao ambapo ulienda na ukakutana na mkwe wako, lakini baada ya hapo pia kuna baadhi ya mali ambazo ulionyeshwa zikiwepo baadhi ya gari za kifahari.
Ndio.
Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kutaka kujua maana lisemwalo lipo na kama alipo basi linakuja. Utuambie sasa mwenyewe kutoka ndani ama chini ya uvungu wa moyo wako kuhusiana na baadhi ya mali ambazo anamiliki mwanao. Hakuna mauzauza yoyote ambayo ushakutana nayo katika hizi siku za hivi karibuni?
Yaani katika hizi siku za karibuni kwa kweli sasa hili gari tuliko nimepanda juzi hili lina mauzauza sana. Tena sana. Mauzauza yaliyoko mle yanatisha. Mpaka hivi karibuni mkwe wangu akanipa malalamiko. Mama, mama. Maana huko kwa mwanao huko sikuelewi. Nikamwambia kuelewi vipi? Akaniambia mimi sipaelewi tu mama. Yaani mpaka dakika hii mama silali usiku, silali mchana. Yaani mimi muda wote ninavyolala hata mchana kuna vitu vinakuja vinanitisha. Usiku nikilala ndo zaidi ninatishwa. Yaani kwa kweli mimi hata sielewi. Yaani sielewi.
Huyo ni yule mkweo ambaye ulitambulishwa na tulikuwa wote pamoja siku zile kwenye nyumba yake. Sasa tuje kwenye hizi mali nyingine ambazo alikuonyesha ikiwepo gari za kifahari. Kuna chochote ambacho ulikutana nacho wakati umepanda ndani ya hizi gari?
Kwenye hizi gari nilikutana na vitu, ila tu ndio ile kuongea mtu unashindwa. Yaani nilikutana na vitu vingi tu. Yaani kuna vitu vinatisha, vinatisha na vinatisha kwenye ile gari. Vinatisha sana. Mpaka hivi juzi alitaka kumpa nani hii Kingwendu. Kingwendu aliomba gari. Kingwendu alipopewa lile gari, Kingwendu mwenyewe akasema, ile gari bwana mimi silitaki. Silitaki, naomba muondoke nalo. Tukamuuliza kwa nini? Ah, mauzauza mnayoyaona nyinyi, mnayoyaona mimi na nyinyi kwa mnayaona. Nikamwambia tena ndio sisi kwetu sisi ndio kama ndio nyumbani. Yaani ni kila siku tunayaona.
Okay, kabla tujakazia hapo kwenye ishu ya Kingwendu, turejee kwako pia kwenye zile gari. Nini cha ajabu ambacho ulikuwa unakisikia wakati umepanda?
Nilisikia watu wanaimbaimba, afu kigeuka hivi ukiangalia huoni watu. Utashuka chini kwenye ile gari, umeona? Ukishuka chini unasikia watu wanaimba, na wanaimba kwa sauti kubwa, tena wanaimba nyimbo ambazo wewe mwenyewe huwezi kuzielewa. Kabila si kabila, si kilugha gani kwa kweli walichokuwa wanaongea. Nikifungua gari hivi niingie ndani mle niangalie, hamna watu, nasikia zile sauti tena kimya. Sasa sielewi mpaka dakika hii, sielewi kwa kweli ni nini.
Tunajiuliza kwa nini mama sasa hivi ameamua kukaza moyo, kwa sababu mara ya kwanza ulikataa kabisa kujihusisha naye, lakini kwa muda huu tunaona uko beneti naye sana tu, yani moyo wako umekuwa, yani umekuwa na nguvu ya wewe kuendelea kuwepo naye karibu.
Mwanangu, si ndio? Huwezi kumsusa mtoto moja kwa moja. Unamsusa, alafu mwisho wa siku tena unakuwa rafiki yangu. Kwa hiyo sasa hivi kidogo hapa katikati alikuwa rafiki kwa sababu niliona yale mambo yale tulikuwa tumeenda kwa Mwamposa kidogo yakasaidia saidia, nikasema labda amejirekebisha, lakini kumbe alikuwa ananiweka nyuma panzia tu. Ni mambo yake ni bado yale yale tu ya mambo yake ya ambayo hayafai yanayotisha ni bado mengi yanayo.
Ehe, hebu twende hapa. Ni kweli ni Freemason kwa haya ambayo umekutana nayo kama mzazi?
Mpaka juzi hapa sasa ndo nimeamini kweli mwanangu Freemason. Maana nilivyopanda lile gari lake, lile gari ile panda kwenye gari ile, lile panda kwenye gari ile kweli na mambo ya Freemason. Ni mwanangu anayo.
Anajihusisha nayo.
Anajihusisha nayo. Tena simkatali namlia amini.
Watu wanajiuliza kwa nini mama anageuka geuka, mara akubali, mara akatae. Hii imekaaje mama? Hebu tuweke sawa.
Kama mzazi huwezi kumkataa moja kwa moja mtoto, ndio anaongea. Mtoto unamkataa, unamuona mwenyewe anaingia anamwambia mama yake, mama mimi bana, mimi mambo hayo mimi sipo. Mama wewe achana na watu, acha kusikiza maneno ya watu. Kwa hiyo nasema labda mwanangu kweli kajirudi, ngoja niache kusikiza kweli maneno. Kweli nilikuwa nasikiza maneno ya watu kweli mengi tu ya mwanangu.
Lakini tena haya juzi kwenye ile gari, haya ndio yamezidi kabisa kunithibitishia kabisa kweli Freemason.
Tuje kwa mkwe, imekuwaje mkwe? Naambiwa sasa hivi hayupo tena nyumbani ama ameondoka, hayuko na Tajiri Chui tena. Hii imekaaje? Alikushirikisha? Maana ambayo yuko hapa nyumbani pia
Tajiri Chui hajanishirikisha, ila yule mwanangu alinipigia simu, mama mama, nikamwambia yeye mwanangu, shikamoo. Nikamwambia marhaba mwanangu, vipi? Akaniambia safi. Mama, nikamwambia yeye, bwana mimi huko mimi mwanao sielewi. Sielewi ana mambo, kuna chumba chake kimoja hicho ambacho nikianza tukiingia kile chumba unasikia watu wanapiga makelele, wanaimba, wanafanya nini, lakini tukifungua mlango hatuoni zile kelele wala watu hatuoni, unaona kweupe tu. Umeona? Lakini mwanangu yeye kumuuliza Tajiri Chui anakuambia yeye mama, wewe mama mimi achana naye huyo. Nikamwambia achana naye vipi wakati mwenzio yupo huko nyumbani? Sasa nifanyeje kwa wewe unavyotaka? Akasema achana naye. Nikamwambia siwezi kuachana nayo. Wewe kama mama mwanangu wa mambo ya Freemason ya nini?
ndio anamfanya anapata mali, anasaidia, anawasaidia pia na nyie.
Maana mpaka inafanya hapa. Mimi kwa kweli kunisaidia kwenye kama ni hivi, hata ile gari lake nitarudisha alionipa lile baharini, maana naona litakuja kunizuru. Hata ile gari alonipa baharini aliko kwenye mbio kumrudishia.
Si nakuingizia pesa lakini
Bora nirudi kwenye vitumbua. Bora niendelee kupika vitumbua kuliko tena kushika ile gari. Maana ile gari la juzi lile wanaita nini?
V8.
Hilo hilo mwanangu. Lile gari linatisha. Ile gari kuna mauzauza mule. Mimi sitaki tena.
Lione tu hivyo nje zuri nini.
Yani liona hivyo hivyo linameremeta vile linang'aa taa zote zetu. Aliniwashia mama mwanangu, njoo angalia mama, magari haya yangu yote haya mwanangu. Kweli nikafurahia mwanangu, kweli tuko pamoja, ameacha ile mambo. Kumbe mwanangu bado yumo Freemason.
Kingwendu alikataa gari juzi. Baada ya kumuomba Diamond Platnumz, Chui alisikia kilio chake na akataka kumpatia, lakini mwisho wa siku akakataa.
Kakataa Kingwendu.
Alikuwa sawa.
Iko sahihi. Iko sahihi. Kasema mzee nyinyi mnakimbia na magari yenu. Alafu mimi mnipe magari mnataka kuniua bado mapema. Aka naombeni na magari yenu muondoke nayo. Kweli Chui kaondoka na gari lake. Kwa sababu mtu gari na mauzauza atalichukua la nini sasa? Hatuwezi kuchukua, hata mimi sasa hivi nitamrudishia gari lake sasa.
Tunataka tujue msimamo wako uko vipi yani? Unawaambiaje pia na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakikulaumu kwamba mama hatukuelewi kwa sababu kuna muda unakuwa uko sawa, kuna muda unarejea tena kwa mwanao.
Mimi nawaambia tu kama ni wao ni wazazi kama mimi, wanisamehe la kwanza. La pili, kwa sababu mimi nilijua mtoto wangu kajirekebisha, kwa sababu tulivyoenda kwa Mwamposa akanambia mama, kweli mimi sasa hivi mambo hayo nimeacha, kweli nilikuwemo lakini nimeacha. Sasa naona huyu aliyomshika safari hii kamshika kweli kweli, kanunua gari lile kanipeleka kwenye ile gari, kumbe gari la mauzauza. Kwa hiyo mimi nasema kama mama, wazazi tunakubali watoto wetu kwamba mtoto ananyea mkono lakini hatukati. Tunaomba tu watoto tunavyowabembeleza, tunawarudisha, wanakuja wanafanya ujeuri. Sasa kama mimi nasema hivi, wanisamee tu kwa sababu sikujua mwanangu kwamba atarudi tena kwenye Freemason.
Mama, si tukushukuru, lakini utabaki kwa Chui ama utaondoka? Utakaa mbali naye kutokana na haya ambayo umeona
Sasa hivi nitakaa naye mbali.
kabisa yani.
Yaani kabisa. Yaani ikiwezekana, yaani mtaa huu na mitaa hii na hama kabisa. Yaani bora hata niende Moshi huko ndani ndani huko kwenye wanaokunywa mbege huko ndani huko ndio na mimi itabidi niende.
Alituambia mara ya mwisho anataka kupeleka nje ukapumzike South Africa. Safari imeishia wapi?
Hii safari naona nikipanda ndege nitaenda kuishia kwenye ndege. Hiyo nitafia humo humo sirudi. Yaani ndege nitakulipukia tukianza kupanda tu. Tukishaanza kuruka tu ile ndege inalipuka. Mimi siendi.
Mama aendi South Africa. So kwa leo tunaishia hapa, lakini tumefika hapa nyumbani baada ya kusikia baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea chini kwa chini, na tukasema ngoja tuje hapa nyumbani kwa ajili ya kuweza kujiridhisha. La kwanza ni la mke wake kuondoka nyumbani. Hilo ni kweli, yupo nyumbani kwa mama mzazi wa Tajiri Chui. Tutakutana siku nyingine kwa ajili ya mengine. Asante kwa kuendelea kututazama.